Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni kwamba kwangu mimi ya testimony ni kwamba nimuona Mungu kwa sababu wakati ambapo nimepoteza my wife, ni kwamba ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini ilikuwa kipindi cha kumuona Mungu katika another level, kwa sababu sisi tulivyomuona hapo awali, lakini kuna mambo ambayo Mungu amekuwa akinihudumia ambayo si ya kawaida, na ndio maana I've been enlarged in my spirit. Ni kwamba vile mtazamo wako katika mambo na utazama tofauti, na ndio maana nasema kwamba I have been enlarged by God. That is what God is speaking to us this night. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Ni kwamba Mungu unapozungumza, Mungu unasikiaje Mungu anakizungumza na wewe? Na ndio maana tunatamani katika mioyo yetu tukapata na kumuona huyo Mungu. Kwa hivyo ni kwamba tunapoendelea ni kwamba mwaka huu wa 2026, it is the year of breaking the fallow ground. 2026, it is the year of breaking the fallow ground. Bwana asifiwe. Neno hili nimejaribu kulitafuta katika Kiswahili. Naamini kuna watu ambao ni Waswahili hapa watanisaidia. Bwana asifiwe. It is the year of breaking the fallow ground. Hebu tuanze tupate translation ya Kiswahili. Kwa Kiswahili nasema ni mwaka wa kuvunja mabonde katika mashamba yetu. It is the year of breaking the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna mtu na translation nyingine tofauti. Matthew, translate hiyo kwa Kiswahili. Wilson. Bwana Yesu asifiwe. It is a year of breaking the fallow ground. Kiswahili ni kwamba ni mwaka wa kuvunja mabonde katika mashamba yetu. Tuta understand tunapoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Isikutie shaka. Ni kwamba ni mwaka wa kuvunja mabonde kwenye mashamba yetu. Kwa hivyo ni katika mstari ambao tutakuwa nao imeletwa kutoka katika Jeremiah chapter 4 verse 3. Jeremiah chapter 4 verse 3. Kama kuna mtu anaweza kusomea, naona Wangara hayupo, lakini tukipata ni msomaji mzuri atatusaidia sana. Ni kwamba Jeremiah 4 verse 3. It is a year of breaking the fallow ground. Ni mwaka wa kuvunja mabonde katika mashamba yetu. Kiswahili please, Jeremiah 4 verse 3. Kiingereza inasema, this is what the Lord says to the men of Judah and to the men of Jerusalem. Break up your unplowed ground and do not sow among the thorns. Do not sow among the thorns.
Yeremia 4 mstari wa 3 inasema, maana Bwana huwaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba.
Pia katika Hosea chapter 10 verse 12 and 13. Hosea chapter 12, chapter 10 verse 12 and 13.
Hosea 10:12 na 13 inasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa Kwa maana uliitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba shamba is the fallow ground. It is a land left unplanted for a season to rest and regain fertility. Ni kwamba a fallow ground is a land is left planted for a season to rest and regain fertility. Ni kwamba hii shamba ambayo inasema kwamba ile nini ya mabonge ni shamba ambayo wale ambao ni wakulima wanaelewa. Kuna wakati ambapo wakati mwingine tunaachilia shamba tu, tunaweza kuiachilia maybe kwa miaka kadhaa, ni kwamba ili ile shamba ikaweze kuregain, ikaweze kupata rutuba yake, kwa sababu ukipanda shamba kila wakati inafika mahali inakosa rutuba, na ni kwamba wakati mwingine tunaachilia shamba bila kulimwa. Kwa hivyo ile shamba linakuwa ni kwamba linakuwa ngumu, linakuwa na ugumu mwingi, na ama shamba ambalo limeachiliwa kwa muda mrefu halijapata kulima, ile linaitwa the fallow ground. Ile shamba imeachiliwa kwa muda mrefu bila kulimwa. Na hapa Mungu anapoongelea katika Yuda, anaongelea kuhusu, anafananisha shamba lile na mioyo, ani mioyo ambayo ilikuwa ni migumu, mioyo ambayo ni kwamba ilikuwa ni migumu, haingeweza kuweza kupandwa chochote, na ni kwamba ile ilizuia Mungu kutenda mambo katika Israeli, na ndio maana katika Yuda na Yerusalemu, na ndio maana Mungu akasema wakaweza kuchimbua ile shamba ili ya kwamba Mungu akaweze kupanda. Mungu alitaka kutenda mambo makubwa katika Israeli, lakini ukawa na layer inazuia, inaitwa the fallow ground. Ukawa na layer ama na nini ambayo inazuia, kitu ambacho kinazuia ni kwamba isiweze kupenyeza ama mbegu ya Mungu isiweze kupenyeza, na ndio maana Mungu akawa anataka kwamba ile wakaweza kuiondoa ili ya kwamba yeye apate nafasi ya kupanda kile alichokuwa amekusudia. Na ndio maana Yuda na Yerusalemu ama Yuda na Yerusalemu, Yerusalemu ilikuwa ni mji mkuu, mji mkuu wa Yuda. Unajua kwamba Israeli ilikuwa katika vipande viwili, ukawa na Israeli kaskazini na Israeli kusini. Israeli kaskazini ilikuwa na makabila 10 na Israeli kusini, sorry, Israeli kusini ikawa na mataifa 10, na ni kwamba na ikawa inaitwa Efraim. Na Israeli ni kwamba Israeli kaskazini ikawa na mataifa mawili, ni kwamba yakawa yanaitwa Yuda, na makabila mawili ilikuwa ni kabila ya Yuda na kabila ya Benjamini. Na kwa hivyo kwamba wakati ambapo mambo yalipoendelea kufanyika katika hali katika ile Israeli ya mataifa 10, ni kwamba Mungu alikuwa amewapanish mpaka wapeleka Asiria, lakini Yuda nao baada ya kujiandaa vizuri kwa sababu ya kujitayarisha Mungu awatembelee na Mungu atende mema kwao, ni kwamba wao mioyo yao ikawa ni migumu. Sasa mioyo yao ilipokuwa ni migumu, ni kwamba Mungu akashindwa jinsi ya kupenyeza ili kwamba awainue na awabariki. Ni kwamba akashindwa, kikaa kwamba kuna layer ambayo inakaa ugumu wa mioyo. Ni kwamba ndio maana Mungu anasema wakaweza kuvunja ile mabonge ya mashamba ama ya mioyo yao, ili kwamba wampe Mungu nafasi ya kutenda kazi katika Israeli. Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo it is speaking of the hardened heart ambayo inazuia productivity. Unajua Mungu anataka kwamba tukapate kufaulu, tukapate kuzaa matunda, tukapate kuendelea, lakini kitu ambacho kilifunga ama kitu ambacho kilipata kuzuia ni kwamba hiyo.
And 5. Yesu anazungumzia, anapozungumzia kuhusu mpanzi, anasema kwamba mpanzi alikuwa na mbegu, lakini mpanzi alipopanda mbegu nyingine ilianguka katika njia. Maybe tusome pale katika Matthew chapter 13 verse 4 and 5.
Mathayo 13:4 na 5 inasema, hata alipokuwa akipanda mbegu, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipo na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina.
Amen. Ni kwamba mwamba huu ama njia ni mahali pagumu, na ndio maana pale Yeremia anasema tusipande mbegu zetu pale, ni kwa sababu tunapanda lakini hatuvuni chochote. Ni wakati mwingine tumepanda sana, tumepanda in the kingdom but we are not reaping anything, we are not productive, we are not fruitful. It is a time Mungu anasema shida si mbegu, ni kwamba shida ni mahali shamba ambao ni ngumu, mbegu haiwezi kupenyeza, mbegu haiwezi kukua, hata ikijaribu kukua ni kwamba haisongi mbele, inakufa tena. Na hiyo ni maisha ambayo ni mbaya. Tunaishi maisha ambayo ni kwamba hali tunapanda, tunapanda katika maombi, tunapanda ushirika, tunapanda mbegu, tunatoa, lakini we are not productive. Why? Because the land is fallow. We have a layer ambayo inazuia mbegu isipenyeze. Tuna mahali ambapo inazuia mbegu isipenyeze. Yesu hivi katika kitabu cha Mathayo chapter 13 verse 19 to 21 anaelezea ile mbegu, anaelezea hiyo mbegu ambayo ilianguka. Iliyosema kwamba mbegu ile ilipoanguka haikumea, haikukua. Ni kwamba kwa hivyo there was no productivity. Ni kwamba Mungu anahitaji tuwe productive in the year 2026. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Soma nami Mathayo chapter 13 verse 19 to 21.
Mathayo 13 kuanzia 19 inasema, kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. 20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Amen. Kwa hivyo sisi tunaelezea ni kwa sababu ni kwamba ile ground ambao mbegu inaanguka, the ground is fallow. Ndio maana it is a time that we need to break the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba mbegu ipate nafasi ya kukua. Ni kwamba na ndio maana katika Yeremia inasisitiza mambo mawili muhimu sana katika Yeremia. Turudi Yeremia chapter 4 verse 3. Inasema kwamba break the fallow ground and don't plant in the thorns. Usipande mbegu yako katika mahali ambapo kuna miiba. Kwa hivyo ni kwamba vitu viwili ambavyo ni muhimu sana ni kwamba break the fallow ground and don't plant katika mahali ambapo kuna miiba. Vitu viwili ambavyo ni muhimu sana. Soma pale katika Jeremiah chapter 4 verse 3. Jeremiah chapter 4 verse 3 ni vizuri uiangalie sana kwa sababu pale ndipo tutakuwa mwaka tukirudia rudia rudia. Na hiyo ndio verse ambayo nataka kwamba tuishike iwe ni memory verse kwetu. Ni kwamba ile ya mwisho unajua kwamba hiyo ninaipokea. Jeremiah chapter 4 verse 3.
Inasema, maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba.
Wala msipande mbegu katika miba. Tusipande mbegu katika miba. Tumgeukie jirani mwambie, usipande mbegu katika miba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaelezea pia mfano katika wacha tuingie pia katika Mathayo pale, anasema kwamba wale waliopanda katika miba, katika Mathayo 13 verse 7. Ndio maana Bwana anasema leo mwaka huu usipande mbegu yako katika miba, haitakuwa productive. It will not be productive when you plant katika miba. Soma katika Mathayo 13 verse 7.
Inasema, nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga.
Ni kwamba unapopanda katika miba, hii mbegu itakuwa lakini itasongwa songwa, hautapata kuwa productive. You will never gain productivity. Ndio maana usipande mbegu yako katika miba. Hiyo ndio maana nasema mwaka huu, don't plant your seed katika miba. Pia akasema katika Mark 13:22 ambapo Yesu anaelezea kuhusu hiyo, kwa nini usipande ama mbinu zilizopandwa katika miba zinakaa vipi.
Mathayo 13:22 inasema, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali kulisonga lile neno, likawa halizai.
Amen. Miba ni ya kukudungadunga. Mimi miba ni mbaya, inakudungadunga. Ndio maana ukipanda katika miba utadungadungwa, hiyo mbegu yako haiwezi kukua. Ndio maana Yesu anasema kwamba wale waliopandwa pa Yeremia anasema usipande mbegu yako katika miba. Si mgeukie jirani kumwambia usipande mbegu yako katika miba. Mwambie kwa sauti. Amen. Kwa hiyo tunapoangalia ama mwaka huu tutakuwa tunaangalia sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba tutaangalia breaking the fallow ground in the physical. Breaking the fallow ground in the physical. Na hiyo tunaangalia how we can progress, ni kwamba physically, ni kwamba vile tutakavyokuwa katika hali physical. Ndugu, nangojea na wewe moja. Unajua ngojea ni la Kiswahili. The physical. Katika upande wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na number two, angalia breaking the fallow ground in the spiritual. Na hiyo ni kwamba it is worship. The way tunaweza kugrow in our worship life. Ni kwamba kwa hiyo tulikuwa tunaangalia ni kwamba breaking the fallow ground in the physical and breaking the fallow ground in the spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tutafanya tu introduction katika breaking the fallow ground in the physical. Ni kwamba katika Yeremia tunapoongelea tunaangalia we have two conditions. Tuna mahali mbili. Mungu anasema kwamba the fallow ground, the fallow ground ni kwamba lile shamba ambalo halijalimwa, shamba ambalo halijalimwa, na shamba ambalo halijalimwa ni kwamba this is the ground that has not been plowed for a period of time. Shamba ambalo halijalimwa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni condition ya fallow ground. We have two conditions. Ni kwamba the thorns and the fallow ground. Kwa hivyo the fallow ground ni kwamba it is the ground that has been not plowed for a period of time. Yaani hilo shamba lina rutuba lakini halijapata kulimwa kwa muda. Na ni kwamba inazungumzia kuhusu it is also land that has not been plowed before. Ni shamba pia ambalo halijapata kulimwa kwa halijapata kulimwa kabisa. Ni kwamba that is the fallow ground. It speaks of the land that has not been fruitful. Hili ni shamba ambalo halijakuwa likizaa matunda, ni shamba tu, lakini limelala. Bwana Yesu asifiwe. Limelala. Shamba lipo lakini limelala, hakuna kitu ambacho kinafanya. Kwa hivyo there is no fruit ambayo inatoka katika ile shamba. It Dry and hard land. Inazungumzia kuhusu shamba ambalo limekauka, limekuwa na ugumu. Unajua kama kina kule Novisa, kuna mashamba ambayo inalii mpaka inawekwa mistari katikati. Na mimi watu washaona mashamba kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani linakaushwa mpaka ya kwamba mistari inakaa katikati ya ile shamba. Ni kwamba hakuna kitu, ni kwamba shamba limekauka, it is dry, it is dry. Ni kwamba hiyo hali imekuwa dry na ni kwamba imekuwa ngumu sana. And it speaks of the land that has been plowed before but now left for some time. Inazungumzia kuhusu shamba ambalo lililimwa hapo awali, lakini sasa ni kwamba limeachiliwa kwa muda. Na kwa hivyo ni kwamba inazungumzia kuhusu shamba ambalo limekuwa tu, limekuwa na ugumu mwingi, limekuwa na hali nyingi ngumu, limekuwa na hali ambayo haiwezekani. Na ndio maana Mungu anasema kwa sababu anataka kuzalisha, anasema kwamba wewe toka na uvunje ile shamba, ili kwamba Mungu akaweza kupanda jambo, akaweza kupanda jambo, ni kwamba ile shamba likaweza kutoa kile ambacho Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Condition ya pili ni miba. Nilisema kwamba tusipande katika miba. Miba inazungumzia nini? Miba, it speaks of hostility and unfriendly possible atmosphere. It speaks of an hostility and unfriendly atmosphere. Hadi wakati tunapoongea katika miba, na vile kwamba watu wameenda katika mahali ambapo kunakuwa na miba miba tena. Ni watu wale ambao washatembea katika miba. Sasa tena ukiongea Mombasa, watu hawaelewi sana hizi kwa sababu watu wengine hata hawajaenda bara. So mgeukie jirani yako mwambie ushaenda bara kweli wewe. Unajua ukizungumzia Mombasa, watu naona tu magorofa, manyumba, nini. Sasa kuelewa mambo ya shamba inakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi washatembea katika shamba ambalo liko na miba? Nione mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ina shida kweli. Sasa sijui nani atawaambia. Bwana Yesu, unajua wakati mwingine ni vizuri kuchukua tu, hata si kwa si mbali. Tukitoka tu hapa, twende tu hapa kupita Mariakani, tunaingia Siaya. Na ndio maana ni vizuri sometimes kwenda katika holiday. Ani same uende holiday uone miba. Si ni kweli? Useme tuone holiday uone miba. Yaani uone tu miba vile. Kwa sababu kukaa na Mungu anatuzungumzia kuhusu miba na wewe hujui miba. Kwa hivyo ni kwamba katika ukitoka tu hapo Mariakani ukiingia hapo kama Samburu hivi, ni kwamba ukiangalia hapo kuna mimea ambayo kuna miba tu nyingi ambayo inameamea katika maeneo yale. Unakuta kwamba maeneo yale kuna yale mimea ambayo inatoa miba. Na wakati mwingi ni kwamba kutembea katika maeneo yale inakuwa wakati mwingi ni problem, yaani unadungwa dungwa, hata wewe mwenyewe ile environment huipati vizuri, mara unadungwa chini, mara unadungwa kando kando, haupendi sana kutembea pale. Na ndio maana and it is a friendly environment, it is hostility. Ni mahali ambapo hutaki sana kutembea, hutaki sana kuendelea kukaa pale. Na ndio maana Mungu anasema kwamba hapo si mahali pa kupanda mbegu yako. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. And it speaks of infertility. Ni kwamba mahali kuna miba mingi imemeamea, hapo mahali hapana rutuba. Ni kama vile tunapoangalia katika sehemu, sana sana sehemu za jangwa, unakuta kwamba miba imemea sana katika maeneo ambayo hayana rutuba. Unakuta kwamba vitu ambavyo vimemea ni mimea tu ya miba ambao ni ndogo ndogo. It speaks about a place where there is no infertility, hakuna rutuba. Number three, it speaks of things that doesn't permit productivity. Ni kwamba inaongea kuhusu vitu ambazo haziruhusu Na kwa hivyo mahali pa miiba si mahali pazuri, ni mahali ambapo ni kwamba hakuna kuzalisha matunda. Na ndio maana tunasema kwamba leo usiweke mbegu yako katika mahali ambapo unajua hapatazalisha kitu. Ni kwamba kwa hivyo ni mahali pa kuwa na uangalifu. Mbegu yako leo mwaka huu usipande mahali ambapo hapatakuwa na kuzalisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo hii inazungumzia kuhusu mahali ambapo ni pa painful, kwa sababu miba ni kwamba ni mahali ambapo unajua miba ikikudunga unasikia uchungu, na kwa hivyo hapa ni mahali ambapo ni kwa uchungu tu. Ndio maana Mungu anasema kwamba katika hiyo mazingira ambayo ni kwamba una nipa uchungu, usiendelee kupanda huko. Ni kwamba achana hapo mahali ambapo pana kudunga dunga, achana hapo. Ni kwamba go to a place where ni kwamba ukipanda mbegu yako ni kwamba itakuwa productive. Kwa hivyo ni kwamba how do we deal with the fallow ground? How do we deal with the fallow ground? Tutafanyaje hii shamba ambalo halijalimwa? Ni kwamba Mungu anasema kwamba break it up and plough it. Ni kwamba ivunjavunje. Kama sasa pale ambapo ni kwamba hiyo shamba ambayo haijapata kulimwa kwa muda, ni kwamba Mungu anasema utafanyaje sasa? Anasema kwamba sasa wewe chukua nafasi, uvunje. Wakati mwingi sana ni kwamba aidha mtu anachukua aidha ng'ombe ama trakta, ama ni kwamba anapoenda kulima anachukua jembe ambayo ni jembe nzuri, kwa sababu ukichukua jembe mbaya inaweza kujikucha, baadaye unaanza kulima. Ndio maana ya kwamba uweze kufikia, unapindua ule mchanga, unapindua ili ya kwamba mbegu ikaweza kupata nafasi, mbegu ikapata kupata nafasi ya kukua na kuendelea. Na kwa hivyo Mungu anasema kwamba utafanya, how do you deal with the fallow ground? Number one, break it up and plough it. Break it up and plough it. We need to use something that is harder to break it. Lazima utumie kitu ambacho ni kigumu ili ya kwamba uweze kuvunja ile layer. Ndio maana penye kupatikane rutuba ambayo ni kwamba mbegu ikipanda itapata kukua. Kwa hiyo kwamba breaking the fallow ground is critical. Ni muhimu sana kuvunja ile mwamba, ndio maana kupata nafasi ama mbegu ipate nafasi ya kupata na kukua. Kwa hivyo in order to make progress, we need to break the fallow ground. In order to make any progress this year, we need to break the fallow ground. Hiyo ni muhimu sana, ili kwamba kupata kuendelea, lazima mpaka tuweze kuvunja ni kwamba ile shamba ambalo halijalimwa. Na kila mmoja wetu ni kwamba tuna shamba ambalo halijalimwa. Ni kwamba ni mahali ambapo ni kwamba umekuwa na kizuizi, mahali ambapo unataka kupenyeza, lakini kwamba umekuwa na kizuizi, kitu ambacho kimekuzuia, alea ambayo ilikuwa inakwambia wewe unafika tu hapa, wewe unafika tu hapa. Leo Mungu anasema kwamba leo hautafika hapa, leo utafika mahali ambapo haujawahi fika miaka mingine. Ni kwamba Mungu anakuruhusu mwaka huu, you need to break the fallow ground in order to go where God wants us you to be. Pigia Bwana Yesu makofi. Na kwa hivyo katika maisha yetu ni kwamba kuna mambo mengi tu ambayo Mungu anatarajia ni kwamba mwaka huu ukapate kuvunja. Maybe unapofikia mahali, unafika mahali unasema kwamba nimezuiliwa, nimezuiliwa tu mahali. Kuna mtu ambaye ni kwamba wewe hadi kila mwaka ukienda unakuwa tu ni mtu ambao umejaa tu madeni, hadi unaanza deni kwa duka, unamaliza deni kwa duka. Ni kwamba mwaka ukianza ni deni, unamalizia ni deni. Ni kwamba that is the fallow ground. You need to break it this year in the name of Jesus. Ni kwamba kuna mahali tu kwamba wewe umekuwa tu mgonjwa kila mwezi tu, ukitaka kufanya jambo wewe ni mgonjwa tu. Ni kwamba Kitu kinakuzuia katika maisha yako usipate kufika mahali Mungu anakusudia ni kwamba ni ugonjwa. Ukitaka kuvuka tu unaona ugonjwa umeingia. Ni kwamba that is the fallow ground, and God is releasing the grace that we may break the fallow ground. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo kila mmoja wetu tunaelewa our fallow ground, tunaelewa mahali ambapo sisi tumefika na hatuwezi kusonga mbele. Ni kwamba tunafika tu mahali tunarudi nyuma, tukifika hapo mahali tunarudi tena, tukifika hapo mahali tunarudi tena. Sasa Mungu anasema kwamba that is the layer, that is the layer ambayo Mungu anataka uivunje, uivunje ya kwamba you move to another position, ama to you move katika mahali Mungu anakusudia kuwa to another higher level. Na ndio maana you need to break. It is a time or it is a year that we need to break the fallow ground. So mgeukie jirani yako mwambie, it is a year to break the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo our hindrance for success is the fallow ground. Ni kwamba kile kinachotuzuia tusipate kufanikiwa, it is the fallow ground. Na ndio maana Yesu anaelezea ni kwamba mbegu ilipandwa, mbegu ilipandwa. Kitu gani kilizuia mbegu isitoe mazao? The fallow ground. Maanake walipoweka pale, ile mbegu iliwa na shetani. Walipoweka pale ni kwamba mbegu ingeweza kukua because the ground ambao ni kwamba mbegu ilikuwa ingie, it was fallow. Na ndio maana Mungu anasema ni kwamba it is the year of productivity, but in order for you to be productive, you need to break the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Until you break the fallow ground, you will stay in limitation. Until you break the fallow ground, you will stay in limitation. Ni kwamba kama mpendwa utakuja the fallow ground, utabaki mahali ambapo upo, na pale si Mungu amekusudia uwe. Mungu anataka kwamba ukapate kufaulu katika maisha yako, na ndio maana we need to break the fallow ground. Kwa hivyo ni kwamba ni sahihi ambao Mungu anasema ni kwamba we need to make new relationship in our life. Ni kwamba hakuna mtu ambao anasema ni kwamba huyu mtu ni kwamba mimi siwezi kumsamehe. Ni kwamba ni wakati ambapo you need to make new relationship. Unasema hakuna mtu ambaye atakayekosa kunisamehe, atakayesema kwamba siwezi kumsalimia, siwezi kufanya nini. That is a fallow ground. Ile katizio productivity ni kwamba people who succeed ni watu ambao wako na social capital, watu ambao wanapendana watu, kwa sababu kufaulu kwako ni vile utakavyokuwa na watu wengi ambao wanakupenda. Unapopendwa na watu wengi, ni kwamba jambo unapotaka kulifanya, those people will be available. Lakini wakati ambao umefunga mipaka kila mahali, ni kwamba wewe haupendani na mtu, ni kwamba pendwa, that is your fallow ground. It is a year tunamwambia Mungu, I breaking my fallow ground. I will love each and every person in my life. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ni kwamba it is a place that you need the rising to a place that you haven't before. Ni kwamba ni wakati ambapo unainuka katika mahali ambapo haujawahi kuwa. Mungu mwaka huu anataka kupeleka mahali ambapo haujawahi kuwa, lakini mpaka uvunje the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kupeleka kiwango mahali ambapo haujawahi kuwa, lakini you need to break the fallow ground. Wakati ambapo Mungu alipokutana na Ayubu, ni kwamba Ayubu wakati Bwana alisema na yeye, alijua kwamba kuna baraka zake, the double portion ambayo ilikuwa mbele yake, lakini alimwambia ili kwamba Ayubu, ili ukapata kuweza kuinuka, ni kwamba jambo la kwanza, ombea wale waliokukosea, waombee wale ambao walinena mabaya. Najua ndugu zako wamekunenea mabaya, umepitia shida, umepitia mambo mengi, lakini akamwambia ni kwamba Ayubu, nataka kukubariki, lakini vunja ile ya kwamba huu mpaka the fallow ground, kwa sababu nataka kubariki na Kitu, afya ilirudi yake, watoto wake walikuwa warembo kuliko wale wa kwanza, vitu vyake vyote vikarudi. Ili Isaia ambapo Mungu anaachilia ni kwamba kile kilichopotea katika maisha yako ni kwamba Bwana akirejesha maradufu, na ndio maana we need to claim the fallow ground. Ngeukie jirani yako mwambie, you need to claim the fallow ground. Haujamwambia kwa sauti. Amen. Amen. Hebu soma nami katika Joshua chapter 14 verse 10 to 12. Joshua chapter 14 verse 10 to 12. Joshua 14.
Joshua chapter 14 verse 10 inasema, sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama ilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa vyenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Joshua ni kwamba kuna baraka zake ambazo Mungu amemwekea, lakini Joshua kuna kitu ambacho kinakatizia, kinafunga Joshua asipate kupokea urithi wake. Kuna kitu ambacho kinamzuia Joshua, na ndio maana Joshua akasema kwamba mimi nataka Mungu anibariki. Na Joshua hakujalisha ni kitu gani kilichokuwa mbele yake, alisema kwamba ninakuja na mimi najua baraka zangu ziko hapa, ni kwamba mimi nitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba najua Bwana ameniandalia, ni kwamba baraka zangu ambazo Mungu aliahidi ziko hapa. Si mpendwa, ni kitu gani ambacho Mungu alikuahidia? Kwa hivyo tunapoangalia hapa ni kwamba tunaona kwamba katika hii historia ya Joshua ni kwamba kuna vitu, there are things that God promised and it is a time to possess. Ni kwamba kuna vitu ambazo Mungu alikuwa anazungumza katika moyo wako ama katika maisha yako. It is a year ambayo Mungu anasema kwamba you need to possess. Lakini wakati mwingine ukitaka kwenda to possess, kuna milima inasimama, kuna vitu zinasimama. Ni kwamba unaona kweli baraka zangu ziko hapa, Mungu aliniahidia. You feel in your heart ni kwamba kuna kitu ambacho Bwana aliniahidia, lakini shida ni kwamba unaona kuna blockage, kuna kitu ambacho kinazuia. Mungu anasema leo hii ni kwamba ukaweze kuchukua usukani, ni kwamba ukapate kumwamini Bwana akapate kuondoa mlima ulio mbele yako, ili ya kwamba ukaweze kunyakua kile ambacho Bwana amekuahidia katika maisha yako. What are you feeling in your heart? Ndani yako unasikia Mungu anakunenea nini? Amekusudia kukupa nini? Mungu amekuahidia nini? Kuna vitu ambavyo unasikia tu Bwana ni kwamba mahali hapo ni kibiashara, huenda ni familia, huenda ni mambo, lakini kunaona kizuizi. Hicho ndio Mungu anasema, Mungu anaachilia the grace, ni kwamba kuondoa kile kizuizi ili ya kwamba ukaweze kupokea kile ambacho Bwana ameahidi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba there is no limitation for our breakthrough. Ni kwamba Joshua anasema imepita miaka 40 tangu nilipoahidiwa. Nilikuwa na miaka 45 tangu Mungu aliponiahidi, lakini leo hii niko na miaka Mpendwa, haujachelewa. Mwambie jirani yako haujachelewa. Mgeukie mwambie haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mpaka uinuke na nguvu za kijana. Ni kwamba ni saa tatu, unajua wakati mwingine unataka kuinuka, jana kuambia wewe hata hakuna mahali unaenda. Ni kwamba Joshua hakujalisha na miaka, alisema mimi Bwana. Bwana ndiye anapeana nguvu wapendwa. Bwana ndiye anaachilia neema ya kufanya mambo, na ndio maana wewe usiwe na limitation ambayo inakuzuia. Maybe ni miaka. Leo Mungu anasema, Mungu angaliangi miaka. Ni kwamba Baba ako tayari kumuinua Joshua, na Joshua anasema ni kwamba niko na miaka 85, lakini niko na nguvu kama vile nilivyokuwa mwanzo, niko na nguvu. Penda, sijui umeangalia ukaona kwamba unazeeka, ukaona kwamba kuna uzee unaingia na umefanya mambo. Ni kwamba God is not late. Ni kwamba Mungu hajachelewa. Ni kwamba unajiona umechelewa, shetani anakuambia umechelewa, ni kwamba haujachelewa. Mungu anasema kwamba ako na uwezo wa kukutia nguvu kile jambo ulikusudia ukapate kulimalizia. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ni kwamba age is not our limitation. Ni kwamba God is here to bless us. There is no limitation. Na ndio maana shetani asije kuzungumzia. Ni kwamba it is a time to believe God and say, God, I'm breaking the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. I'm breaking the fallow ground. Mgeukie jirani yako mwambie, break the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba pia our environment and circumstance will not prevent us from possessing what God has for us. The circumstances and the environment. Pendwa, haijalishi Daudi anapoinuka na kutaka ni kwamba na kutaka kuweza na kupokea kile ambacho Mungu aliahidia. Daudi alikuwa anaona baraka, akasema kwamba mtampa nini ule mtu ambaye atakayekuwa huyu jambazi, mlitapewa nini? Akaona ni kwamba kile atakachopewa, lakini Goliatho ambao ilikuwa ni fallow ground inazuia Daudi kupokea baraka zake. Lakini Daudi akasema kwa uwezo wa Bwana ni kwamba mimi namuondoa Goliatho ili ya kwamba nikaweze kupokea kile ambacho Mungu ameniandalia. Mpendwa, usijalishe ni environment, usijalishe na circumstance. Mungu angalii circumstance. God does not even look at the environment. Ni kwamba our God is so faithful. Mungu ako tayari kutumia hata kama ni kijana. Alimtumia Daudi, na ndio maana Daudi aliona inawezekana. Ninaombea vijana ambao wako hapa kuona kwamba kile Bwana anasema na maisha yao, waseme inawezekana, inawezekana, hata kama inaonekana kwa majitu. Ni kwamba it is a time that we say it is possible. It is possible in our God. It is possible. Mgeukie jirani yako mwambie it is possible. Mwambie kwa sauti, it is possible. Na ndio maana tunamwamini Mungu. Ni kwamba whatever ambao inakuwa impossible in our life, ni kwamba this year it is impossible. Tunaingia na ujasiri mwingi sana kwa sababu the devil hana kitu juu yake, hata kama kwa ni hali ya kutisha kama vile Goliath alivyotisha, lakini aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye huko nje. Na ndio maana we are believing our God. We are marching forward. Nothing will prevent us. Ni kwamba kupokea kile ambacho Bwana amekusudia mwaka huu. Na ndio maana tunaingia na ujasiri, tunaingia kusema kwamba we are possessing, kama vile Kalebu anasema kwamba I possessing kile ambacho Bwana amenipa. My brother, my sister, may you possess what God has for you in the year 2026. Ni kwamba you get the boldness to enter 2026. Ni kwamba ukisema I'm possessing what God has for me in this year 2026. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ni kwamba katika situation zetu ambazo tuko nazo, we shall not curse, we shall not complain, or we shall But we shall break it. So ukija nakwambia, we shall not run away, we shall not curse, we shall not. Tuko pamoja kweli? Unajua nataka tuwe pamoja. We shall not run away, we shall not complain, we shall not curse, but we shall break the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakubali complain. No complaining in 2026. No cursing in 2026. No running away in 2026. But we shall face our fallow ground. We shall break our fallow ground. Mi sijui fallow ground yangu ni gani, lakini it is a time that God, we are believing God, ni kwamba sisi tutafika mahali Mungu anakusudia tu. Nothing will stop us. Na ndio maana we are entering where God wants us to be in this year 2026. Kwa hivyo napomalizia, ningependa tuangalie vitu sita ambavyo we shall consider for a breakthrough in 2026. Six things that we consider for our breakthrough in 2026. Number one, we need to have the right attitude like Joshua and Elijah. We need to have the right attitude like Joshua and Elijah. Hawa wapendwa walifanyaje? Ni kwamba they believe inawezekana. That attitude ni kwamba ili kufaulu, wapendwa, lazima tuwe na that attitude, inawezekana. Wakati Elia alipiga magoti kuomba, ni kwa sababu ya mvua haitanyesha miaka 3.5. Alikuwa anapokea ripoti ni kwamba mfanyikazi wake akienda mwambia hakuna kitu, lakini the attitude anajua mvua inakuja. We need that attitude. Hata kama mipango itaonekana kwamba hakuna kitu, bado ndani yetu tunaamini ni kwamba kuna kitu. Hata kama kuna hakuna tuoni kitu, hata kama ripoti mbaya tunaipata, ni kwamba tunasema bado najua kuna kitu. That attitude iliyokuwa ndani ya Joshua na iliyokuwa ndani ya Eliya, kunasema kwamba lazima tupokee kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa hivyo ni kwamba no retreat, no surrender. Ni kwamba that attitude mpaka iwe ndani yetu, ni kwamba sisi lazima tufanye kile ambacho Bwana amekusudia katika maisha yako, katika maisha yetu kama ushirika, kama wapendwa wote, ni kwamba tunasema ni kwamba kile Bwana amekusudia ni lazima tukifanye. That attitude ndani yetu ikapata kuwa nasi, ndio maana tukaweze kupokea kile ambacho Bwana amekusudia. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Number two, we need to remember the grace and the favor of God that is upon us. We have the grace and the favor of God that is upon us. Kuna neema na kibali ambayo Mungu ametupa. Ni kwamba tukikumbuka hiyo, tuna hiyo neema na tuna kibali ambacho Mungu ametupa. Hebu fungua nami katika Nehemiah chapter 2 verse 17 and 18. Nehemiah chapter 2 verse 17 and 18. Nehemiah 2 verse 17 and 18.
Nehemiah chapter 2 verse 17 inasema, kisha nikamwambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nitawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Hao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge.
Amen. Ni kwamba nasema Nehemia akawaambia, mnaona ile hali kuu. Pia kuna mahali unaona hali hii. Sijui ni hali gani ambayo unaiona katika maisha yako. Yaani hali ambayo imekuchosha. Yaani kama kuna jambo.
Kuchosha. Na ndio maana usema hapana, mimi sitakaa mahali hapa. Nehemia aliona vile ukuta ulikuwa umebomolewa, na ni kwamba wale ni walikuwa wanakaa katika hali ya ukiwa, na Nehemia akasema hapana, ni lazima mimi nitavunja the fallow ground ili nikapate kujenga kile ambacho Bwana amekusudia. Na Nehemia akasema najua ni kwamba kibali na neema ya Mungu iko juu yangu, na ndio maana alipoenda pale alijua ni kwamba neema ya Bwana iko juu yake. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni kwamba 15 mstari wa 10 inasema kwamba neema tuliyoipokea si bure, kuna neema Mungu ameachilia kwa kila mmoja, na ndio maana hakuna kitu kitakachokuzuia ni kwamba kufanya kile Mungu anakusudia, kwa sababu kuna neema. Na unapokuwa na neema na kibali cha Bwana, hakuna jambo litakushinda. Ni kwamba hakuna jambo litakalokushinda. Kwa hivyo kumbuka, mimi siko peke yangu, niko na neema ya Mungu, na kupitia kwa neema ya Bwana ni kwamba utafanya kile ambacho Mungu amekusudia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya kile umekusudia kufanya. Mgeukie na kumwambie utafanya kile umekusudia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, look at the new ways and the strategies to help pursue your destiny. Look at the new ways and the strategies to help you pursue your destiny. Ni kwamba mpendwa, kuna njia ambayo Mungu anataka wewe. Ni kwamba pengine umezunguka tu mahali, ukizunguka, ukizunguka unarudi pale, ukizunguka unarudi pale. Hapana, look at the new ways ambayo Mungu anataka kwako tutoke pale. Kwa wakati mwingine tunafanya biashara hatupati kila kitu, bado tunazunguka tu hapo, tunazunguka tu hapo. Ni vizuri kumwambia Bwana ni kwamba Mungu nisaidie, hii biashara yangu imezunguka mahali pa kutosha, imekuwa na nazungukia mahali pamoja tu, mahali pamoja tu. It is a time that we believe God. Ni kwamba mwambie Baba nisaidie, give me new ways, give me new strategies. Ni kwamba kufanya hiyo biashara ili ya kwamba mimi nikapate kuinuka mahali Bwana unataka niwe. Bwana Yesu asifiwe. It is a time to break the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, accept the fallow ground and ask God to open your eyes and see differently the potential that is there. Accept the fallow ground and ask God to open our eyes to see differently the potential that is there. Yaani ni kwamba tukaweza kukubali hiyo the fallow ground, lakini tumwamini Mungu atufungulie, afungue macho tukapata kuona kila ambacho Bwana amekusudia katika maisha yetu. Tuone utofauti, tuone ni kwamba ni jambo gani Mungu anataka nikaweza kufanya, ni jambo gani ambalo Mungu anatarajia nifanye, ili ya kwamba mimi nikapate kutoka gharama hii fallow ground ambayo imenizuia kupokea kile Bwana amekusudia ikapate kuondoka, ili ya kwamba nikapate kupokea kile ambacho Mungu amekusudia in my life. Number 5, ask God for the anointing to break the fallow ground. Ask God for anointing to break the fallow ground. It may be painful, but we shall break through. It may be painful, but we shall break through. Ni kwamba kwa hivyo ask God for anointing to break the fallow ground. Muulize Bwana kwa mafuta, mafuta ya kuweza kuvunja the fallow ground. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Bwana kwa mafuta. Daudi alikuwa tu ni mtu wa kawaida.
Alikuwa tu ni mtu tu wa kawaida, lakini wakati mafuta yalipomwagwa juu yake, mambo yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa tu mchunga kondoo wa kawaida. Mungu mwaka huu anasema si kawaida tena, tunamwamini Mungu kwa mafuta. Na Daudi alipopakwa mafuta, jambo la kwanza alipoenda kunini wale kondoo zake, ni kwa Biblia inasema kwamba alimuua dubu na akamuua simba. Penda kuna mambo ambayo mafuta yanapokuwa juu yake ama juu yako, kuna mambo ambayo si ya kawaida ambayo yatafanyika, na ndio maana we need to believe God for the anointing, for the anointing. Ni kwa mafuta ya Bwana yawe juu yetu, na ndio maana hili tunapoingia katika mwaka wa 2026 ni kwamba tusifanye mambo ya kawaida, ni kwamba there is anointing ambayo ni kwamba itakuwezesha kumuua dubu, itakuwezesha ni kwamba kumuua simba, na itakuwezesha hata kumuua Goliatho. Na ndio maana believe God for the anointing. Kama kuna jambo la kutafuta in 2026, it is the anointing of the Holy Spirit. Kama bado hujaogelea katika Roho Mtakatifu, ni kwamba tamani sana, mwambie Bwana nijaze, I need the anointing. Mungu anahitaji kupata anointing because anointing will break the yoke. Anointing itakusaidia, na ndio maana Mungu anataka kuachilia, anataka kuwa na breakthrough, lakini iwe na breakthrough ni kwamba ask the anointing. Unahitaji kuwa na anointing. Ndio maana Daudi alipokuwa anointed, ni kwamba jambo moja, anointing ya kwanza ilikuwa katika familia, ni kwamba Daudi alienda katika Yese ambaye babake Daudi, Samueli alienda akawaita pale nyumbani. Ni kwamba watu walikuwa wakimdharau sana Daudi kwa sababu alikuwa ni kitinda mimba, hata angeweza kwenda kule pale alipokuwa anapeleka chakula, akawaambia wewe ambao umekuja na kuja kutazama vita. Ni kwamba hakupata heshima katika familia yake, lakini wakati mafuta yalipokuwa juu yake, mpendwa, familia ilimheshimu. Ni kwa mafuta ya kwanza ni kuanzia katika familia. Mimi nimedharauliwa sana, hawakuoni ni kitu. Mwambie Bwana, anoint me with the oil. Anoint, auliza anointing. Ni kwamba Mungu akupake mafuta, ni kwamba familia yako wakapate kukujua, waweze kujua hapa kuna mtu wa Mungu, waweze kuitwa pasta katika familia yako, watu wagundue kuna ndugu ama dada hapa ambayo kwamba jambo hili mkimuita ataweza, kwa sababu lazima anointing ianze pale nyumbani kwa familia, watu wakuone, watu wako wakuone, watu umezaliwa nao, ndugu zako wakuone, na ni kwamba waseme kuna mtoto wetu ako anointed, kuna mtu wetu ako anointed. Hiyo ni sehemu, ni kiwango cha chini tu, anointing ya kiwango cha chini. Anointing ya pili, Daudi alikuwa anointed katika Hebron. Ni kwamba Hebron ni kwamba ni katika mji wao. Maybe pengine kujulikana tu nyumbani. It is a time ni kwamba Mungu anasema mwaka huu itakalo ujulikane sasa katika watu, katika the wider area. Kama vile inasema kwamba mtapokea Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu. Wewe imekuwa Yerusalemu, Mungu anataka uende Judea. Judea, Mungu anataka uende Judea. Mungu anataka kuvunja mipaka, na ndio maana it's a time to break the fallow ground. Umejulikana kwa kwenu, umejulikana tu kwa Bululu. It is a time Mungu anataka kupeleka katika maeneo mengine, ili kwamba uweze kufanya kazi yake kwa nguvu. Kile kitakachokupeleka, it is the anointing of the Holy Spirit. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. The anointing, mafuta. Na ndio maana Daudi mafuta ya pili aliwekewa Hebron, ni kwamba akajulikana kwa familia, kwa mji wa Yuda na Yerusalemu. Ni kwamba akawa pale akihudumia watu kwa kiwango kingine, lakini baadaye ni kwamba akapakwa mafuta ya tatu ambayo alipakwa kwa Israeli nzima. Pia kuna kiwango Mungu anataka ukapata kuinuka, ni kwamba ask For the anointing of the Holy Spirit. Ili ya kwamba hata kama umekuwa tu katika mji wa Bombolulu, ni kwamba Mungu akuinue uingie katika mji mwingine, auingie Kilifi, uingie Kwale, uingie Mombasa, uingie Nairobi, uingie katika maeneo mengine. And it is possible. It is only by the anointing of the Holy Spirit. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Ya mwisho, number 6, ask God to show you the seed you need to sow in the fallow ground. Ask God to show you the seed you need to sow in the fallow ground. Wakati ambapo ile fallow ground imelimwa, ni vizuri kuuliza Mungu ni mbegu gani, kwa sababu kile kitakachomea ni mbegu lazima ipande. Usipopanda mbegu hakuna kitu utavuna. Na ndio maana unapokuwa umetengeneza shamba vizuri, uliza Mungu, nitapanda nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Nitapanda nini katika lile shamba ambalo ni kwamba Bwana amepata kunipa? Na ndio maana ni vizuri, na ndio maana ili kuweza kufaulu, mpendwa, we need to break the fallow ground. Mgeukie tena jirani yako mwambie, we need to break the fallow ground. Watu wengine mwaka huu mambo yetu madogo sana. Yaani wewe ukianza Januari haumwamini Mungu kumaliza Disemba kama unakuja ibada ya Jumapili. Yaani kuna hata uwezi. Unajua tu mimi siwezi. Yaani unakuwa tu vitu zinakuchanganya changanya. Ni wakati wa kumwambia Baba ni kwamba this is my fallow ground. Ni kwamba mimi nataka tu nianze ibada, ni kwamba Januari na nimalize Disemba, ni kwa sababu ya the grace ya Mungu ambayo iko juu yetu. Na ndio maana tumwambie Baba, my fallow ground. Ni kwamba nimeambia kwamba kila mmoja wetu uko na fallow ground. Mahali unafika unashindwa, ukifika tu hapo unashindwa. Jambo gani hili linakuwa na kushinda? Maybe ni Jumapili tu ibada, huwezi kufululiza ibada. Ni wakati wako kumwambia Mungu, mwaka huu I want the grace, nataka nimalize ibada. Nilikuwa nashuhudia wapendwa, ambia these things are possible. Nikaambia kwamba mimi nimeenda kesha bila kukosa miaka 10. Every Friday naenda kesha, and it is God who has enabled us. Kwa nini wewe unashindwa na Jumapili? Ni kwamba ndani ya fallow ground kuna mahali ambapo huwezi fika unless ni kwamba useme mimi Jumapili ni kwamba niko kanisani na Mungu atanisaidia. Sitaki shughuli za Jumapili, sitaki mambo ya Jumapili, sisafiri Jumapili na nitaenda Jumapili katika ibada. Hakuna hata kama mtoto anaendesha. Nikiwa wewe unaenda hospitali na mtoto anaendesha na kwa hospitali na saa, je, ukuja katika nyumba ya Bwana unasema mtoto anaendesha siwezi kuja kanisani? Hiyo ni mtoto. Mwambie jirani yako ni mtoto. Kuendesha tu ni kwamba kuna vitu vingine, mpendwa, tulidharau. Yaani unasema ati kuendesha tu, mimi nitaenda kanisani, nitaenda, si kuna choo. Kwanza kusema ukienda choo mara 10, leo unaendesha, unajua huwa wewe leo unaenda mara 10, utajua wewe unaendesha, lakini unasema mimi niko katika ibada. Ni kwamba lazima mpaka tukue sugu, wapendwa. Otherwise mambo madogo madogo itakuja. Inasema kwamba wale watakaonyakua ufalme. Hebu soma nami katika Matthew chapter 11 verse 12. Na ndio maana breaking the law, breaking the fallow ground is painful. Lakini mwambia Mungu tuna break the fallow ground. Ni kwamba mimi sikosi ibada unless niko nje. Na ndio maana we don't have compromise na shetani. Ati nitakuwa mgonjwa, si nitakuwa nini. Kama unaumwa na tumbo, mpendwa, utumbo si ugonjwa. Unajua vitu vingine ukiumwa na tumbo wewe ni wewe kwenda mahali unaenda. Ni vizuri kumdharau shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unaumwa na kichwa tu, ni kwamba naambia mimi nitasonga. Ndio maana tudharau madogo. Paulo apigwa viboko 39 mara 5. Angepigwa kimoja tu angesema kesho sihubiri. Lakini Paulo apigwa viboko 39 za Kirumi, lakini kesho akiamka anasema mimi niko kwa ibada. Ni kwamba ni watu waliosubu, unless wapendwa tuwe Vidogo vidogo, ati malaria, ati tumbo, ati kutapika, ati sijui kuumwa na tumbo. Hizo ni vitu za utoto, ni kwamba hatuwezi kutuzuia sisi tukaweza kufanya kile Mungu anataka kufanya. Na ndio maana mpaka tuvae ngozi za usugu, na ndio maana to break the fallow ground. Hebu soma nami pale katika Mark chapter 11 verse 12 tunapomalizia.
Sema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka.
Ni kwamba tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale walio na nguvu ndio watakaoteka. Wapendwa, ni kwamba Mungu anataka kutufungua, Mungu anataka kutupanua. Ili mambo ya uchovu uchovu, ni kwamba hatunachelewa kanisani, hatuwezi kukua, hatu wewe unakuja kuchelewa, ni kwamba that is your fallow ground. Hata kuna siku unakuja mapema, ibada inaanza saa 2:30, kila siku unakuja saa 5, unakuja saa 4. It is a time this year to tell God, this is my fallow ground. I am breaking this fallow ground. Na ni kwamba mimi nitakuja ibada, na ni kwamba mpaka tuwe sugu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale walio na nguvu ndio watakaoteka. Lazima tuwe na nguvu. May you receive the grace, may you receive the power. Ni kwamba to break the fallow ground, to break the fallow ground. Ni kwamba utakubali, ni kwamba shetani atuchezee chezee. We shall accomplish what God has for us in the year 2026. Ningependa kusema kwa miguu yetu, na ningependa tena mbele za Bwana, mwambie Baba, ni kwamba Mungu unajua the fallow ground. Mimi sijui fallow ground yako ni gani, sio ni kitu gani kimekuzuia. Unajaribu unashindwa, unajaribu unashindwa. That is the thing that God is saying. We need to break that thing that we may see the blessings of God. The blessings of God is there for you in the year 2026. But we need to believe God. We need to believe God. Ni kwamba to break that fallow ground, to break the fallow ground in order for us to get our blessings. Kabla tujashangilia kwa ajili ya kuja mwaka huu, ningependa tuenda mbele za Bwana, mulilie Bwana, mwambie Baba, unaelewa Bwana,